Karibisha wewe unatutazama kwa televisheni yako hapo nyumbani na kualika sana. Hii ni kanisa inaitwa Mountain of God Repentance and Worship Ministry. Majina yangu ni Apostle Stefano. Kristo ni Bwana, ameniita na amenihifadhi. Ukikuja Embu Town ukitafuta hii kanisa, tuko hapa mbele ya Kenya Power. Uliza nyumba ya Kenya Power mahali iko. Utapita Kenya Power, upite hapo kunatengenezwa vitu na watu wa jua kali hapo. Ufike mahali kuna mawe kwa barabara inauzwa. Na ukifika hapo, kanisa yetu iko chini ya hiyo hardware. Tunakualika hapa sana. Siku ya Tuesday tunakuaga na maombi ya huduma kuanzia saa 1 asubuhi. Siku ya Friday tunakuaga hapa sababu ya maombi ya huduma Friday kuanzia saa 1 asubuhi. Tumekualika sana. Ni kitabu cha Kutoka 17. Kitabu chake cha Kutoka 17 mstari wake ni wa 8. Wakati huu Waamaleki wakakwenda kupigana na Israeli huko Refidimu. 9 inasema Musa akawaambia Yoshua, chagua watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele kilimani. 11 inasema ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mzito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitega mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokushwa. 13 inasema Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. 14 inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ile iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena ishi ya mbingu. 15 Musa akajenga madhabahu ya Mungu, akaliita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana na atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Biblia ingine inasema ya kwamba Musa akawaambia after kujenga madhabahu ya Mungu wainue bendera ya Mungu juu, naye atapigana na Waamaleki kizazi baada ya kizazi. Leo nataka niongee kuhusu madhabahu ya Mungu, na nataka kwanza tuweze kuingia kwa maandiko kidogo, kisha niweze kunena kuhusu madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yule ambaye ako kwa madhabahu ya Mungu na yule ambaye anajua ameshikanishwa na madhabahu ya Mungu, hata kama kuna vituko sitainuka kwa maisha ya mwanadamu, hawezi akalemewa wala hawezi akashindwa na safari. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kupitia kwa madhabahu ya Mungu tunatetewa. Kupitia kwa madhabahu ya Mungu tunaona mambo mazuri yakitoka kwa ufalme wa Mungu. Pasipokuwa na madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, shetani anakuwaga na haki ya kukuja kukufanyia kile anataka. Lakini kama umeunganishwa na madhabahu ya Mungu, hata kama shetani atatuma vikosi zake, malaika wale wanakuwaga kwa madhabahu ya Mungu huwa wanakupigania kwa vita zako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikiza nikwambie hapa. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakafika mahali kunaitwa Refidimu. Na Biblia inasema ya kwamba Waamaleki wakakuja kushambulia wana wa Israeli. Na wakati ule, ukumbuke ni wakati, ni kipindi cha Musa, ni kipindi cha Joshua, ni kipindi cha wale ule mtu alikuwa anaitwa Caleb na mtu mwingine anaitwa Huri. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haruni na Huri walikuwa pamoja na Musa wakisaidiana kwa kazi ya Mungu. Na wakati ambapo wale ambao Musa aliangalia akaona kuna maadui wanakuja kushambulia wale watoto wa Mungu, wana wa Israeli, akaambia Yoshua hivi ya kwamba wewe tengeneza vikosi zako na ushukue wale watu wa kupigana vita, muende mkakutane, muende kule kwa vita. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Akamwambia, endeni nyinyi kule chini mkapigane na wale maadui zetu, lakini mimi na Haruni na Huri sisi tutapanda kule juu mlimani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sisi tutapanda juu mlimani, tutakuwa na Musa akapanda akiwa Musa na Haruni na Huri. Lakini Musa kuna kitu alimwambia Yoshua ya kwamba tukipanda kule mlimani, ule mti tuliyekuwa naye kule Misri ulikuwa unafanya miujiza, tutapanda na ule mti kule mlimani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu alikuwa anajua ule mti Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya miujiza kupitia kwa ule mti. Ule mti ulikuwa ni kama madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka kabisa kule Misri, mti wa Musa ukiwekwa chini, kulikuwa ukigogeshwa chini, kulikuwa kuna kuja kitu ambacho hakijawahi onekana, kulikuwa kunatokezea shura. Ukigogeshwa chini, kulikuwa kunatokezea viroboto. Ukigogeshwa chini, kulikuwa kunatokezea damu kwa nchi yote ya Misri. Ukigogeshwa chini, watu walikuwa wanakuliwa na shawa. Musa alijua kitu moja, tukipanda na ule mti kule mlimani, muinue mbele za Mungu mkiwa kwa vita, mtashinda hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ambia jirani yako, ukitaka mambo mazuri panda kwa mlima wa Mungu. Wenda maundu mega ke i
Kũu nĩkuo maũndũ mega
moneka,
aga mothe.
wenda maundu mega
Ambata kĩrĩma igũrũ,
kũu nĩkuo maundu mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ,
nĩũthiĩ wĩtheretie,
kĩrĩma-inĩ
nĩ kwĩitũrũra Ngai mwene hinya.
mbere ya Ngai, kĩrĩma-inĩ nĩkuo
Oya,
kĩrĩma-inĩ,
nĩũthiĩ wĩtheretie,
kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai.
Ngai mwene hinya.
Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mazuri yanapatikana kwa mlima wa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yoshua akaambiwa na Musa, nyie teremkeni na watu wa kupigana kule, niende mkutane na maadui zetu, lakini mimi na Haruni na Huri na ule mti tulitoka naye kule Misri, ule Mungu alikuwa amenipatia wakati ule, ule mti ulikuwa unafanya miujiza. Nitapanda na ule mti na nitainua mbele za Bwana, na wakati nitainua ule mti mbele za Bwana, hao maadui ambao wamekuja kutushambulia tutawaweza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimekuja kukuambia hivi, huu sio wakati wa kulala wapendwa, na wale wanasikiliza ujumbe wa Bwana, kwa sababu Wakristo wakilala, shetani hajalala, shetani ashindwe. Wakristo wakilala, madevil worshiper hawajalala. Wakristo wakilala, wachawi hawajalala. Wakristo wakilala, waganga hawajalala. Nataka nikuambie hivi, huu sio wakati wa kulala, huu ni wakati wa kutazamia Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kupanda kwa mlima wa maombi, ni wakati wa kupanda mlimani kwenda kujitakasisha mbele za Bwana na kuambia Jehova, sisi tunakuhitaji kukuona kwa maisha yetu, sisi tunataka upigane na maadui wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Musa akapanda kule mlimani wakiwa na Haruni na Huri, wakaenda wakakaa kule juu. Musa akainua ile fimbo yake juu, lakini ujue kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, ule Joshua wanapigana vita kule chini. Musa alipoinua mifimbo yake juu, wale watu walikuwa wanapata ni kama upako umeingia ndani ya maisha yao ya kupiga Waamaleki. Wakati wowote Musa angeinua hiyo fimbo juu akiwa kwa vita, Yoshua kule Mungu alikuwa anawatia nguvu, alikuwa anawapatia upako wa kupigana na maadui zao, alikuwa anawapatia upako wa shida wa kuwashinda Waamaleki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, ikafika mahali Musa akashoka mikono yake kwa sababu ameinua fimbo kwa wakati mrefu sana. Wakati ambapo aliweka fimbo yake chini, akakaa kama relax kidogo, maadui wa wana wa Israeli wa Amaleki wakapata nguvu ya kushambulia wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uinue mwenzako, ambie jirani yako, lazima tuinuane kwa safari. Ambie jirani yako, kama hutaki tushindwe, lazima tuinuane. Mwambie vizuri, lazima tuinuane kwa safari. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Sikiliza hapa. Musa akainua ile fimbo vizuri sana, wakashinda, wakapiga, wakawakatakata vichwa, lakini ukafika mahali naye Musa akaweka fimbo lake chini, ameshoka mkono. Waisraeli naye wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa. Wakati ambapo wale ambao walikuwa na Haruni na Huri waliangalia, wakaona Musa ameshoka, wakakuja wakainua mkono moja ya Musa na mwingine akainua mkono ule mwingine, fimbo ya Mungu ikarudishwa juu. Walipoinua hiyo fimbo tena, Waisraeli wakakatakata maadui. Nimekuja kukuambia hivi, lazima tuinuane wa Kristo kama tunataka kumpiga shetani. Lazima tuinuane wa Kristo kama tunataka kushinda vita ya shetani. Lazima tuinuane. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hii sio wakati wa Wakristo kupigana vita na wao kwa wao. Huu sio wakati wa watu wapigane vita kwa makanisa kwa sababu ya ukubwa na cheo. Huu sio wakati wa kutambua ni nani ako na pesa kwa kanisa na ni nani hana. Huu ni wakati wa kuinuana tuweze kushinda ile vita shetani ameinua mbele yetu. Huu ni wakati wa kuinuana ndio tuweze kupata kibali cha Mungu. Huu ni wakati wa kuinuana. Bwana Yesu apewe sifa. Huu si wakati wa kupigana. Mtume apigane na nabii, nabii apigane na mwalimu. Huu sio wakati wa kupigana. Huu ni wakati wa watu washikane kama mwili wa Kristo. Waambie shetani, whether you like it or not, you are under our feet. Lazima uende chini ya miguu yetu. Tuwaambie washawi na waganga na wagaguzi, hamutatawala kwa nchi yetu, hamutaabudu mizimu kwa nchi yetu. Tuwaambie watu wa Illuminati na madevil worshiper, hamutatutawala, hamutatukalia, hamutatumalizia kwa mabarabara. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wakati wa kuinuana, tuinue imani yetu pamoja, tuambie Bwana Yesu, ulishinda kaburini. Kama ulishinda kwa kaburi, premature death sio yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ulishinda kaburini, kufa kiroho sio yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kufa kiroho, kufa kifedha haitakuwa sehemu yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie hapa. Wakainua Musa mtumishi wa Mungu, na wakati wowote walipomuinua, walimuinua vizuri sana. Musa fimbo yake ikawa iko kule juu. Hebu nisikilize na unisikilize vyema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Fimbo ikawa juu, wakiwa mikono ya Musa iko juu, maadui walikuwa wanakatakatwa. Nimekuja siku kuwaambia siku ya leo ya kwamba kuna nguvu Mungu ataashiria kwa maisha yetu, ya kwamba mikono yetu haitashindwa na haitalemewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba kila ufalme na kila nguzo, kila madhabahu ambayo itainuliwa kama haitokani kwa Mungu, itakuwa inaanguka yenyewe katika jina la Yesu. Kwa sababu tukiinuana sisi kwa sisi, hata shetani atutafutie mipango na atafute njama zake na kuambia hatatuweza. Hata tukiinuana na tushikane pamoja, hata waungane wote kwa sinagogi la shetani, tutawaleta chini. Hebu angalia msaada wa watu watatu wako mlimani. Watu ni watatu wameshikana mikono, wameshika mkono mmoja wa Musa na mwingine mkono wa Musa. Fimbo ya Mungu ya Musa nayo iko juu, maadui wanakatakatwa. Nimetangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akuinue juu kwa hali ya maisha yako, uanze kuwakatakata wale washawi wote ambao wanapigana na maisha yako. Mungu akupatie an extraordinary power, an extraordinary anointing. Bwana Yesu apewe sifa, ya kupigana na kila kisirani, ya kupigana na kila madhabahu, ya kupigana na kila utawala, ya kupigana na kila ngome, kila silaha yote itainuliwa kinyume na maisha yako. May God give you an extraordinary anointing. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikiliza nikwambie hapa, mtu wa Mungu, huu si wakati wa vita kati ya ndugu yako na ndugu yako. Huu ni wakati wa watu wasemezane pamoja. Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Isaia, kujeni tusemezane. Sio kila mtu aende kwa njia yake akipiga mwenzake. Anasema kujeni tusemezane. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wakati wa ushikilie dada yako. Huu sio wakati wa kubomoa dada yako asiendelee. Huu sio wakati wa kubomoa ndugu yako asiinuke. Huu sio wakati wa kupigiwa kusikia wivu kwa sababu sisa yako anainuliwa na Bwana. Huu ni wakati wa kumshikilia. Unamshikilia, unasema shetani apende asipende, dada yangu utafaulu, dada yangu utainuka, dada yangu utabarikiwa, dada yangu utaendelea, dada yangu Mungu ataonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Huu sio wakati wa kupigana sisi kwa sisi. Bwana Yesu ainuliwe. Shetani anatumiaga inaitwa divide, what?
Divided rules. Bwana Yesu, divide and hujasoma kunishita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini sawa sawa amesaidia, lakini hajasoma kwenye shida ya kiroho. Hii ya kufunzwa ako mbele sana kwenye shida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hapa ya kwamba shetani akikuja kuleta utengano katikati ya watu wa Mungu, usikubali utengano. Shetani ndio silaha anatumia hata kwa makanisa, kugawanisha vikundi, kugawanisha watu kwa madhabahu, kugawanisha wazee, kugawanisha wamama, kugawanisha watu wanakwaya. Ndio kanisa la Mungu na mwili wa Kristo usiwe na nguvu. Nimekuja kutangazia mtu wote anasikia ujumbe huu. Huu sio wakati wa kupigana mtu wa Katoliki na ule wa PCA. Huu sio wakati wa kupigana watu kwa makanisa. Dini hakuna mahali itapeleka mtu. Dini inakufikishaga pale kwa kaburi, watu wanarudi kwa kanisa. Huu ni wakati wa kushikilia mwenzako. Hata tukifa kuna mahali tutakutana mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kifo sio mwisho na kaburi sio mwisho. Ingawa hatukufi mapema, kuna mahali pengine tutakutana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie hivi, hata wakati, kwa sababu washa nikwambie kitu, hatuendi mapema na shetani asikie hivi, sababu hatuendi tuwazo tukaenda ithuĩ tũkũregera thĩ ona twenda gũikara ta nũ tũikare. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ndakũhoya ũtũre mĩaka nginya ũmboeke. Jesu witũ agocwo. Ndakũhoya ũtũre muoyo mĩaka mĩingĩ nginya ũmboeke. Haleluya. Ũrathimwo na njiaro nyingĩ ũthiĩ na mbere na gũciona. Jesu witũ arogocwo. Wakainua Musa juu kwa ushirikiano. Walipoinua Musa juu, mkono wake juu hivi, Waamaleki walikuwa wanapigwa na Waisraeli kama watoto. Na kuja kukutangazia kwa jina la Yesu Kristo, tukishikana pamoja tutashinda vita zote za shetani. Tukishikana pamoja kama watumishi wa Mungu, kama kanisa la Yesu Kristo, hata wanasiasa hawatakukalia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata siasa za Kenya hazitakuwa siasa za vifo. Shetani ashindwe. Tuko na nguvu na tuko na mamlaka ya kuamurisha nani atatuongoza na nani atatuongoza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Mnafikiria nguvu ni za nini? Nguvu na mamlaka ni ya kuamurisha hali yote ambayo shetani alikuwa anasimama. Nimekuja kukuambia hivi na kukutangazia siku ya leo ya kwamba inua mwenzako, inua mkono wako, inua mwenzako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Muinue kwa hali ya maisha yako, muinue kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na washa nikwambia, ushindi hautakuwa upande wake peke yake. Akishinda umeshinda, akifaulu umefaulu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akibarikiwa umebarikiwa, akiinuliwa umeinuliwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hivi, walipoinua vipo zao wakapiga Waamaleki, wakapiga wakapiga. Mungu wakati alihakikisha wale watu wote wamemalizwa, akaambia Musa, enda utafute mahali ya kuandika kama ukumbusho, na hii maneno nataka uende uiseme mbele ya Joshua akisikiliza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba mimi nitakuja kufutilia mbali kabila la Waamaleki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nitakuja kuliondoa kwenye macho ya kuonekana kwa dunia, hawatakuwa wanaonekana. Nimekuja kukuambia hivi, after kushinda mkiwa mmeshikana mikono kwa nyumba yako, mshikane mikono na bwana yako, shikana mikono na bibi yako, muweze kuinua imani mbele za Mwenyezi Mungu. Mkishinda, kuna mashida itaondoka permanent kwa maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna matatizo Mungu ataondoa permanent kwa ndoa yenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakamwambia, enda uongee mbele ya masikio ya Joshua asikilize. Haleluya. Nimekuja kuongea mbele ya masikio yako usikilize, ya kwamba Waamaleki wa maisha yako watafutiliwa mbali kabisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wale wanakuja kuvamia kambi zako, Bwana anakuja kufanya wafutiliwe mbali katika jina la Yesu. Watakuja kufutiliwa mbali wanaotangaza kifo ya kiroho, ya kifedha, ya kimaisha, ya ndoa, ya kazi. Bwana anakuja kufikisha hili jambo mwisho, kwa sababu ushindi unatoka kwa Bwana, ushindi hautoki kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomalizia Musa akatengeneza madhabahu. Wakati ambapo waliona vita wameshinda, Musa akatengenezea Mungu madhabahu, akaitengeneza vizuri sana, na akaita Yehova. Aliita Yehova nani?
Sema Nisi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaita Yehova Nisi. Na hapo ndio nataka kuongea kidogo kuhusu madhabahu ya Mungu. Kwa sababu yeyote hana madhabahu ni mtu ambaye hana misingi kwa ufalme wa Mungu. Kama hauna madhabahu ya Mungu inaweza kukutetea mahali, unaweza ukamaliza wakati wowote. Kama hauna madhabahu ya Mungu umejishikanisha nayo, ambao vita zikiinuka inaweza kuinuka ikiwa madhabahu ya Mungu na malaika wake ikuje kwa vita zako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unaweza pitia kwa hali ngumu kwa maisha yako. Musa wakati ambao aliangalia akaona wameshinda vita, haleluya, akatengenezea Mungu madhabahu. Alipotengeneza madhabahu na akapatia jina, mpaka siku ya leo inaitwa hivyo, inaitwa Yehova Nisi ama Kiebu Jehova Nisi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati alimaliza hivi, Bwana Yesu ainuliwe sana, akaambia watu, inueni bendera za Mwenyezi Mungu juu. Bwana Yesu ainuliwe sana, kwa sababu Mungu atakuwa anapigana na Waamaleki kizazi baada ya nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. After kujengea Mungu madhabahu, na hivyo ndio kuliendelea, kwa sababu Waamaleki walienda wakiisha. Kuanzia hapo kwa hiyo vita, Waamaleki waliendelea kuisha, waliendelea kuisha, generation yao iliendelea kuisha, kwa sababu ilikuwa ni agano na Musa kupitia kwa Mungu. Aambie Joshua, nitakuja kufuatilia kuondoa hii kabila kabisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimekuja kukuambia hivi, kama hauna madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, wakati vita zimeinuka, unakimbilia kwa madhabahu gani? Wakati magonjwa yameinuliwa kwa shetani, wakati majaribu imekuja kwa maisha yako, wewe unakimbilia kwa madhabahu gani? Kwa sababu wale wanakukimbiza, ufalme wa shetani uko na madhabahu yake. Wakati ambapo unatumia mishale usiku, wewe unakimbilia kwa madhabahu gani? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ujue madhabahu ni mahali ambapo watu wanaenda kupeleka mashida yao, ni mahali ambapo watu wanaenda kuconfess hata dhambi zao. Madhabahu ya Mungu, tukikuja hapa tunakuja kuambia Mungu atukumbuke, Mungu tuonekanie, Mungu tuponye. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wale wengine na hao, kama wewe uko na madhabahu ya Mungu, wakienda kusaki kwa madhabahu zao, wakienda kusema ufilisike, kumbuka ya kwamba uko na madhabahu ya Mungu, na ukienda kwa ufalme wa Mungu uko na madhabahu inakutetea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Wakati ambapo watu wanagojea kuona downfall kwa maisha yako, na kwa sababu kuna madhabahu umejishikanisha nayo, inakuja inapeta na zile madhabahu zingine. Kuacha nikwambie hapa katika jina la Yesu, hapa kuna watu walikuwa wamestakiwa kwa magonjwa kwa madhabahu za washawi, watumiwe magonjwa. Wengine walikuwa wamestakiwa kwa madhabahu za washawi, wakufe mapema, lakini kwa sababu wanajua wako na madhabahu ndani yao, walipoenda kwa madhabahu ya Mungu, Mungu akaondoa ile mashtaka mlikuwa mmestakiwa. Kuna watu walikuwa wamestakiwa kwa madivaina ya kwamba kwa maisha yao wasabaratishwe, lakini kwa sababu wako na madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu inafutilia mbali yale mashtaka ulikuwa umestakiwa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna watu walikuwa wamesemekana hawatawahi na wakastakiwa kwa waganga, wakastakiwa kwa shetani, hawatawahi olewa, hawatawahi oa, lakini wakati waliingia kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu ikafutilia mbali ile mashtaka ilikuwa imestakiwa kwa shetani. Je, wewe uko na madhabahu ya kutetea? Kama hauna madhabahu ya kutetea uko kwa shida, kwa sababu ukiingizwa kwa vita, vita zitakupiga sana. Ukiingizwa kwa mateso, kama huna madhabahu ya kutetea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na tunaambiaga watu wa Kristo, nawaambia hata kwa nyumba yako, sababu uko na nyumba, takasa nyumba yako sana kwa maombi. Unapata wakati mwingine unapiga magoti kwa nyumba yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, shuka kwa hii nyumba yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sijui kama uko na madhabahu. Tulistakiwa mambo mabaya sana, na nyanya zetu walitupeleka wale ambao hawakuwa wanataka mambo mazuri kwetu, na wakapeleka nguo zetu zikaenda zikafanyiwa tambiko kwa shetani. Babu zetu walituongelesha laana na wakasema murohuka murotura muikagie uguo na mutiganeteithie muhande tĩri wa huko. Lakini wakati tuliingia kwa ufalme wa Mungu, mashtaka yeye yote ilikuwa imeongewa kule, Mungu akaitoa kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua kuna mtu aliingizwa kwa madhabahu fulani na akaenda akastakiwa pamoja na familia yao, watakuwa wanakufa na ukimwi. Hata wafanye namna gani, watakuwa wameingia, watakuwa wanakufia jeni na ukimwi. Wengine wakaenda wakastakiwa kwa shetani, mtakuwa mnakufa na ugonjwa wa kansa. Wengine wakastakiwa kwa ufalme wa shetani, hata ukipata kazi hautawahi jisaidia. Lakini wale ambao wanajua Mungu na wanatambua uwezo wa madhabahu ya Mungu, wakienda kwa madhabahu ya Bwana, masaka ile ya ufalme wa shetani inaondolewa, kwa sababu sisi tuko na church na ndio Jehova Mungu wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Ule anatoa hukumu ya ukweli. Wale wanaweza pendelea na wanaweza wakahongwa, lakini Jehova kwa sababu ya neema na rehema anatoa hukumu nzuri kwa watoto wake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kuna mtu aliambiwa hizo takataka zote na ukaenda ukainuliwa madhabahu na ukastakiwa. Ule akaenda akapeleka picha yako ikapelekewa mzee fulani, na ilipopelekewa mzee fulani ikafanyiwa tabiko fulani, akaambiwa wewe utaishi kusunguka kama kai, wewe utaishi kusunguka, hakuna kitu utawaipata. Wengine wakapelekwa kwa madhabahu za shetani wakastakiwa, wakaondolewa kwa familia zao, hawahitaji nyumbani. Nimekuja kukuambia hivi, kama unajuana na Mungu na kama unajua uwezo wa Mwenyezi Mungu usijali. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna madhabahu ya kukutetea. Hata kama watainua madhabahu zingine zote. Yoshua wakati alitengenezea Mungu madhabahu aliwaambia hivi, sasa hakuna kitu kingine, inueni tu bendera ya Mwenyezi Mungu juu, naye Mungu atakuwa anapigana na Waamaleki kizazi after kizazi, kizazi after kizazi. Nimekuja kukuambia hivi, hata wakibishana na wewe, hukumu yao imeondolewa na Bwana. Hata wakulaani, hukumu yao imeondolewa na Mungu. Hata wajaribu kukufunga, hukumu yao ishaondolewa. Hata wakupeleke kwa nyungu, hukumu yao ishaondolewa. Nimekuja kukuambia hivi, haleluya. Ona mangĩthiĩ magũtware kũrĩa kũhoyagwo andũ menjaga, na ũthiĩ ũrutwo nguo ciothe mauge magũkũhoera ũthire. Angĩkorwo nĩ ũyaine na kĩgongona kĩa Ngai, Jesu witũ agocwo. Angĩkorwo wĩyaine na kĩgongona gĩa Jesu Kristo na kĩgongona gĩa thakame ya Jesu gĩ thĩinĩ waku, ndũkanamakio nĩ acio magũthiaga gũgũthitanga kwa ngoma, tondũ gũtirĩ kĩgongona kĩna hinya gũkĩra kĩgongona kĩa Ngai. Igongona ici ingĩ ciothe cia gũkũ thĩ nĩ cia Baali na Ashera, nĩ igongona itarĩ hinya na itarĩ ũhoti. No nĩ kũrĩ kĩgongona kĩmwe kĩaragia, magongona ma mothe makahuka. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩmwe kĩaragia, magongona ma mothe magakira. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩmwe kĩaragia, arogi nago makaingĩra mĩtĩ-inĩ nĩ kũra. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩaragia, ona kũrĩa kwĩna kĩrumi gĩgakinya mũico. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩaragia gĩtetagĩra andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩaragia kĩrũagĩrĩra ndungata cia Ngai. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩmwe kĩanaria, na wona kĩaria rĩ, gĩcenjagia mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hapa, haleluya. Pengine haungefika mahali ambapo umefika siku ya leo, pengine ile miaka uko nayo haingefika, hungefika, kwa sababu kule kwa shetani ulikuwa umestakiwa. Jamii yenu mlikuwa mmestakiwa kwa pressure na masukari, mkufage ovyo ovyo. Kuna watu najua kama Jeria amesema watu walikuwa wamelaaniwa kwa walikuwa wanakufa. Lakini wacha nikwambie, inuliwe sana Bwana, kwa sababu wakati tunaingia kwa madhabahu ya Mungu, rĩrĩa tuingira kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Bwana Yesu ainuliwe sana, akamba agatũthondeka, akamba agatwĩrutĩria mĩrigo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Agacoka akaria kĩgongona kĩa Ngai kĩaria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no nginya mũtũrĩre waku ũcenjie. Kĩgongona kĩa Ngai wona gĩa kwaria, no nginya gĩkwaragĩrĩrie wĩ mbara-inĩ, no nginya gĩkwaragĩrĩrie rĩrĩa thũ ciaku irakũmena, rĩrĩa thũ ciaku iragũũkĩrĩra. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrakwarĩrĩra. Jesu witũ agocwo.